Hi my good people, I'm Mrengi Clara and welcome back to The Memories Media. In case you are new here, welcome and kindly don't forget to subscribe, like, share and comment. And for the returning subscribers, thank you so much guys for tuning in once again to support what we do. Today we are at Godoma Technical Training Institute, whereby ni sehemu ambayo imechaguliwa ili Kilifi County idhinishe hii siku ya 16 Days of Activism. Tunahamasisha jamii kuhusu kukomesha dhulma ya wasichana, watoto, wa mama, dhulma zozote za kijinsia, lakini hususan kwa mitandao. So welcome and work with me. We will be interviewing some very few people concerning this. What do they know? What is their take? And ni nini ambacho wanaelewa kuhusu hii siku? So karibuni, work with me and tusikie maoni ya baadhi ya watu na kile ambacho wanajua kuhusu dhulma, halafu mambo yatakuwa sawa. Asanteni sana and stay tuned. Tumeweza pia kukutana na mmoja wa wale watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hii hafla hapa Godoma. Wacha tusikie kutokana na kwake ni nini anachojua kuhusu 16 Days of Activism. Hilo neno si ni kubwa jamani. Aha, sasa kabla niendelee, wacha nimpe nafasi aweze kujitambulisha kisha tutasikia kutokana kwa. Karibu, jina lako ni nani?
Maana hapa umekuwa hapa kabla uende kule Jaribuni, umefanya kazi na mimi hapa Sokoke, before nikimbie uende kule Jaribuni.
Kwa majina naitwa Elizabeth Sababu. Mimi ni mfanyikazi katika ofisi ya mbunge wa Ganze Tungule, nawakilisha Ganze Ward.
So tafadhali muwe njoo salimie wananchi wa Kilifi County
Hivyo hivyo mimi ni champion kwa mambo ya gender based violence na children's.
Okay.
kutoka
Ni nini unajua ama ni nini haswa kuhusu hii hafla ya leo?
na utukaribishe rasmi.
Mambo ya hii hafla ya leo, najua tulikuwa na pre-activities kuhusiana na hii 16 days of activism, na leo tunai launch, alafu tutakuwa na activities mashinani kwa hizo siku 15 zingine.
Vijana hamjambo? Mimi nashukuru, naitwa Muye, ward administrator hapa ni nyumbani na hivi sasa nilisongea mbele kidogo
Okay.
Tukiongelelea mambo ya gender, tukieleza pengine mtoto kama amedhulumiwa ni first aid gani unaweza mpa, as usimuoshe ndio upate ushahidi, juu kuna wengi wanaoga ndio wanaenda hospitali.
but kwa kifupi tu niseme leo tumeanzisha rasmi the 16 days of activism, sio? Kwa hivyo tuishi na hiyo spirit na niwakaribishe nyumbani,
Kwa hivyo tutahamasisha watu mashinani.
Okay.
karibuni. Langu lilikuwa hilo.
Je, unaona kwamba tukiidhinisha hii siku, je, kuna tofauti ama kuna umuhimu wa kuidhinisha hii siku ama kwa mtazamo wako wewe unaweza kusemaje?
Asante sana mwendesha ratiba. Asante sana. Basi tumpigie makofi jamani, tumpigieni makofi. Makofi hayatoshi jamani, hayo makofi zaidi ya hayo.
Kuna umuhimu wa kuidhinisha hii siku kwa sababu ndio inatupa nguvu.
Asante sana, asante sana.
Tunaendelea tukihamasisha watu, lakini ikifika hizi 16 days pia mashirika huwa yanatusupport.
Basi ikiwa sherehe hii ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025 ambayo tumeweza kuanzishwa rasmi
Okay. Matarajio yako ya siku ya leo ni gani?
Matarajio yangu, ninatarajia kwamba kuna kesi nyingi ziko pending kotini za gender based violence.
siku hii ya leo. Tuko hapa, tutakuwa na so many activities ambazo zitakuwa zinaleta mambo ya burudani na kadhalika na kadhalika.
Pengine tunaweza pata sponsors ambao watatusaidia ndio ziwe zitakuwa zitasukumika. Watu wengi wanaogopa kutoa ushahidi, watu wengi wanashindwa kwa sababu ya transport.
Lakini chimbuko la sherehe hii ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 kila mwaka ambao ni 16 days of activism.
Sasa hizo hoja zetu tukizitoa, tunaamini tutapata usaidizi.
Amesema kwamba mashirika walioungana kuja kuidhinisha hii siku, basi kuna kesi nyingi ambazo ziko pending, ziko pale kotini ambazo hazijashughulikiwa, na wale wahusika mara nyingi hukuwa changamoto ya hao kufika kusikiliza zile kesi kwa sababu ya kwamba labda mtu amekosa transport ya kufika kwa hearing.
Siku ile ya kwanza kati ya siku 16 ambayo tamati yake ni tarehe 10 Disemba ambapo tunasherehekea International Human Rights Day. Chimbuko la siku kama hii ilianzia wapi? Labda pengine kama baadaye tutaweza kufahamishwa, lakini kulingana na kumbukumbu zangu zile nilizonazo ndogo, chimbuko la shughuli kama hizi iliweza kuwa pale mwaka wa 1960.
Kwa hivyo mashirika ambao mnafanya hii kazi ama mnapinga dhulma za watoto, za wamama na za kijinsia, basi tushikane mikono ili tuhakikishe we have zero violence.
Jamani, historia hii tafadhali ya 16 days of activism. Ilianzia wapi? Ilianzia mwaka wa
Taratibu, usinulie mwanangu, hebu.
Sikulie mwanao.
Walikwenda, basi twende.
Hebu twendeni huko mjini.
Faidishe wewe pole.
It's not nini? It's not fair. Sikupi fair ng'o wewe. Hata utarudi.
Tuendelee.
For 2 minutes, tukiwangojea Zakalewa wakuje watupatie entertainment.
Asante sana kwa majina, naitwa Mwanzia Dennis. Mimi ni afisa wa gender ama masuala ya ujumulishaji na jinsia katika ofisi zetu za Plan International katika kaunti ya Kilifi, pia tukifanya kazi kule Kwale.
Nikimngojea DJ, nataka kutambua uwepo wa wafanyikazi wote wa national government and county government ambao wako hapa na sisi.
Na katika kazi yetu haswa ya gender, kuna changamoto kadhaa ambazo tunapatana nazo sana sana katika mambo na kupiga ripoti kwa dhulma za kijinsia zinapopatikana na pia hatua kuchukuliwa, kwa sababu katika kaunti yetu kumekuwa na zile issues za zile tunaita kangaroo courts ambazo zinahinda reporting ama ile access to justice ya cases ambazo zimefanyika.
We really appreciate. I know that you are very busy. Mahali tulipofikia kama mambo ya kiserikali, najua tuko very very busy, wengine mpaka tumewacha maofisini, lakini wenye ambao tumeweza kufika, ningeomba sana kuwashukuru na hata mashirika ambayo si ya kiserikali, you are busy, I know, but you have created time to be here.
Kwa hivyo hiyo imekuwa changamoto moja kubwa, Najua saa hii ni usiku, wenye ambao tuko busy na watoto wakiwa nyumbani, tuko busy na kazi zetu, lakini mmetenga muda kuja hapa, hatuwezi kuchukulia hiyo for granted.
The community Na lakini tunafanya jitihada kabisa katika mradi wetu ambao unaitwa Cosme. Tunahamasisha jamii sana sana kina baba na pia kina mama kuhusu kuweza kupiga ripoti, kujua haki zao na kuwaeleza jinsi ambavyo wanaweza pia wakapiga ripoti katika idara za serikali na pia katika mashirika ambayo wana support shughuli kama hizi.
So DJ, please, for 2 minutes as we are waiting for Zangalewa to come with a skit, na pia principal wetu na viongozi wetu wakikuja kutusalimia na tukiendelea.
Katika statistics, since you started this project mpaka saa hizi, ni nini ambao mnaweza tuambia kama jamii?
Baada ya Zangalewa tutakuwa na panel discussion.
Je, hizi kesi zinapungua ama kunaendaje?
So the
So sitasema kupungua kwa sababu tumehamasisha jamii kupiga ripoti.
panelists, Shedrack, nitaomba ukuje hapo mbele, maana tunasaidiana Shedrack and Kisao
Kwa hivyo tunapata sasa ripoti inapigwa kwa wingi sasa.
So nitawaomba mjipange kuja hapa.
Kwa hivyo tujaweza kufanya kwa sababu sisi hatufanyi haswa statistics, hatushughulikii statistics, but at least tumeona community ikiweza sasa kuanza kupiga ripoti kwa wingi, kumaanisha wamepata ule ufahamu, wameweza kujua ni wapi ya kupiga ripoti, ile inaitwa referral pathways, na wameweza kujua ni systems gani ambazo zimewekwa katika jamii ambazo wanaweza wakapata usaidizi kutoka kwa.
Madam Faidi, nitaomba unisaidie na the panelists kwa sababu immediately after Zangalewa tutaenda kwa panelists. Tuko nyuma kimasaa, but we hope that tutapata muda, tutakata anytime ambao Thank you sana DJ.
Kwa hivyo for us tunaona ni kama zina increase, but at least tunaweza sema we can attribute that kusema kwamba ni kwa sababu tumefanya uhamasisho ndiposa tunaona numbers zinaenda increase, like reporting inaendelea ku increase, ambayo tuna hakika kwamba ikiendelea hivyo jamii sasa itakuwa imeelimika na watakuwa wamepata huo ufasaha ambayo ni a positive thing kwetu.
Okay.
Yeah.
Thank you. Na wakati watu now that wamekuwa na ufahamu kuhusu the referral pathway, je, do you follow up kwa pengine kotini, kesi imefika kotini, do you follow up kuhakikisha labda huyu victim amepata justice ama huyu perpetrator ameweza kushikwa, ama what do you do after washa report na wamefuata hiyo procedure?
Kama shirika tumeshikana na mashirika mengine na washikadau, we call them stakeholders, all the GBV actors within Kwale pia na Kilifi, sababu pia tunafanya kazi kule. Tukaita pamoja, tukawaelimisha, like tukajadiliana jinsi ambavyo tunaweza tukasupport. Hao washikadau ni polisi, idara ya afya na pia mashirika mengine ambayo wanasaidia rescues na ile kutoka kule nyanjani. Kwa hivyo hii si kazi ya tunaweza maliza sisi wote kama shirika la Plan, lakini tukishikana wote kama mashirika yote, washikadau wote, sababu kila mtu ako na role yake tofauti tofauti. Kwa hivyo tumeweza kuwaleta pamoja kwa sababu kwa sasa hatuna hiyo capacity kama shirika. Unajua mashirika yana operate kulingana na vile ambavyo yamepata funding, lakini tumeweza kuleta all the stakeholders together na tuka just strengthening, it's more of strengthening the referral pathways, kila mtu aweze kujua role yake ambayo ana play na vile ambavyo anaweza tuka support the community back at home. Yeah.
Do you have any case study ama a juice story ya mtu ama victim ambaye alipitia hiyo process na akapata justice? Do you have a case study, just a brief one that you can share with us?
Thank you DJ. Niko na tangazo maalum.
Yeah, we are having survivors getting justice.
Gari tukinywa kwa 23 Sawa sawa.
The challenge inakuwa ni kwamba zina take time. So unaweza pata cases zenye saizi zinakuwa zinaamuliwa ni za like 3 or 2 years ago.
So ukibanwa sana kule nyuma kuko na ile gari ya white hapo mbele, kuko na vyumba maalum vyenye tunaweza kujisaidia.
So kuna hiyo case backlog. Ukienda kwa hospitali, ukienda kwa polisi watakuambia kuna hiyo backlog, na pia kwa idara ya koti watakuambia kuna hiyo backlog.
Kuna nafasi za wanaume na kuna nafasi za wanawake.
Kwa hivyo sasa hivi cases zimekuwa zikiamuliwa ni za hapo nyuma kidogo, ambayo pia is also another challenge for us. Yeah. So right now hatuna ile very recent, naweza sema very recent ambayo imefanyika na ikaamuliwa, but kuna zile ambazo ni za kitambo lakini sasa zimeweza kuamuliwa in the recent past.
Okay. In this process, what are some of the big challenges that you people face kwa hii process yote ya mtu amepata ufahamu, anafaa labda kureport, kufata hiyo procedure?
Najua tukitayarisha panelists because of time. Zangalewa wakijitayarisha kukuja,
What are some of the key challenges that you people face?
For me, one of the key challenges iko kwa community.
ACSO from SIT, Caroline Kidera,
Community wanaweza jua kitu imefanyika but bado watake kuisolve kinyumbani, ama mfike kotini wabadilishe ushahidi, waseme haikufanyika, si yeye alifanya.
Dodoma,
So that's a very huge challenge ambayo na si hapa tu Kilifi, nationwide, that is one of the challenge ambayo imekuwa ikifanyika.
jitayarishe, jitayarishe kuja hapa mbele wakati wale Zangalewa wanapojitayarisha kuja Asante.
Kwa hivyo ningehimiza tu communities, ikishapigwa ripoti waache kuibadilisha katikati, kwa sababu yule ambaye ni mwathiriwa akienda aseme si alifanya hivi, kesi inapotea, kesi inarudi nyuma.
Make sure kwamba unakunywa maji mengi leo kwa sababu joto nalo ndo hilo. Asante DJ,
Namba 2, pia kuna ule ushahidi.
Unapata kisa kimefanyika and then ile evidence inapotea kwa sababu inapigwa ripoti kuchelewa, ama pia wale ambao wanapiga ripoti wamesha tamper na ile evidence. For example, kama ni mtoto ambaye amedhulumika kimapenzi, anaoga, nguo zinaoshwa, kwa hivyo already ile evidence imekuwa imeshaharibiwa, imepotea. Kwa hivyo jamii ina jukumu pia, na pia kumekuwa na shughuli na tatizo pia katika upande wa polisi kufuatilia. Kumekuwa now that kwanza county yetu is a very vast county, so challenges ziko almost at every level, but kwangu mimi ningehimiza jamii sana hizo mambo na kangaroo courts ziishe, na pia justice, let's yearn for justice even from the community level, ndiposa tuweze kusaidika. Yeah.
That's interesting. That's interesting. Na cha msingi sana alichohimiza ni kwamba community, we have a role to play, kwa sababu kama ni kitu imefanyika then muende tena mseme haikufanyika, like mnataka muiongelee nyumbani, then how are we going to end this? It's a collective responsibility for us all. So let's join hands kuhakikisha hizi dhulma zinaisha. Kama mtu amepatikana, wacha kesi, wacha sheria ichukue mkondo. Na tukishikana mikono, tukiungana, tukipata ile procedure, basi haya mambo yatapungua na tutakuwa na community ambayo iko safe for us and for the generation to come. Thank you so much, Mwanzia, for your time, and we are behind you. Congratulations for the great work that you are doing.
Asante.
Thank you. Okay. Tumeweza pia kukutana na mmoja wa wale ambao wamekuja kushuhudia kuidhinisha hii siku ambayo ni siku ya kukomesha dhulma. Kabla niendelee, wacha nimpe nafasi aweze kujitambulisha, kisha baadaye tutajua mengi kutokana na kwake. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Amina Katana, nafanya kazi na shirika la Shofco kama program officer Kilifi County. Shofco tuko na ofisi zetu Kiwandani, nyingine iko Chonyi na tuko na nyingine Kaloleni, nyingine tuko nayo ni Rabai sub county. So hii siku ya leo naweza sema ni siku nyingine muhimu sana. Tuko hapa kuhamasisha na pia kujaribu kutetea mwananchi kwa jumla, hususan mwanamke na mtoto wa kike. Na raundi hii pia nikiangalia naona wanaume pia wamejitokeza kwa wingi. Dhulma zimekithiri mno, na leo tuko hapa tujaribu kuhamasisha, tuone ni jinsi gani hizi dhulma tunaweza kuzikomesha, ama hata kama si kuzikomesha, pia tuone ni jinsi gani tunaweza kuzipunguza.
Katika shirika la Shofco kuna hii department ya gender. Could you kindly share with us? Wakati mkifanya ama mkihamasisha jamii kuhusu hizi dhulma, what are some of the things that go well? Ni nini ambacho unaweza tuambia katika hii safari ya kuhamasisha jamii? Ni nini imeenda vizuri ama what are some of the achievements that you as an organization mmeweza kupata?
Okay, katika hii safari hususan sana sana huwa tunajihusisha na mambo ya uhamasishaji na pia huwa tunafanya case management na pia huwa tunapeana ushauri. Katika safari yetu ya uhamasishaji tumeweza kukutana na watu mbalimbali ikiwemo wamama, wasichana na pia kuna wazee. Tumekuwa tukihamasisha Kilifi County yote na achievements zenye tumepata kupitia hizo hamasisho zenye tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukipokea cases nyingi sana za dhulma za kijinsia kwa ofisi zetu, na tumeweza kuzifuatilia. Kuna zile zenye zimeenda mpaka mahakamani zinaendelea, na kuna zile zenye pia tumeweza kuzisupport na mpaka kufikia saa hii tunaweza sema tuko na success stories zimeisha, watu wamepata haki zao, na wale wa the perpetrators wameweza pia kufungwa. Kwa hivyo naweza sema hiyo ni achievement. Kuna wale walikuwa wamenyanyasa watu na wamepata haki yao kulingana na sheria vile iko, na kuna ule mwananchi pia na yeye amepata haki yake na anajisikia kuko na watu wenye wanaweza simama na mtu mwenye amedhulumika, hatimaye akapata haki yake.
Tukirudi katika jamii, wakati hii kesi imejulikana, ni changamoto gani moja mbili ambazo nyinyi hukumbana nazo kwa hii, like if okay, mumefanya sensitization lakini kuna ile referral pathway. Katika hiyo harakati ni changamoto gani, key challenges that you have encountered as people that are advocating for no zero gender-based violence?
Changamoto ni nyingi sana zenye huwa tunakutana nazo. Mojawapo naweza sema jamii pia yenyewe ni changamoto, kwa sababu unaweza pata kesi kama ya let's say mtoto amenajisiwa. Okay, huyu mtoto amenajisiwa, anatakana apate haki yake, lakini familia pia, mwenye amemnajisi unapata pengine ni mjombake, ni babu yake, na wengine hata baba zao pia huwa wanawanajisi. Unapata kesi kama hii kuripotiwa inakuwa na ugumu. Kuna vitisho vyenye huwa vinatokea katikati, inafika mahali mwenye amedhulumiwa anaamua mimi wacha ninyamazie. Kesi pia inaweza kuwa imefika kwa ofisi, imeripotiwa, inatakana iende police station. Changamoto nyingine unapata pia police station, some of the police stations hawacooperate. Ukienda pale anaambiwa anaweza tu afike pale, ile kupokelewa tayari venye anahojiwa, ukipata ni yule mdhulumiwa mwenye amefika pale na hana ule uvumilivu na kujua kwa nini ameenda pale, anakuwa na ile kugairi na anaamua hii kesi wacha niachane nayo. Kitu nyingine pia kesi inaweza enda police station ika proceed mpaka mahakamani, lakini ikifika mahakamani pia huwa sometimes kuna kwa na challenge, unapata kuko na the witness. Ni kesi kuendelea ni lazima kuwa kuna mashahidi. Mashahidi nao wanakuwa na ile mimi siwezi nikaenda huko nikatoa ushahidi. So hapo pia huwa kuna na changamoto, unapata kesi haiendelee kwa sababu mashahidi wako na ile hawataki kwenda kutoa ushahidi. Kitu nyingine pia tumegundua hawa the victims ama survivors wengi wao huwa wako na ule uoga. Mtu tu kufika pale kotini anakuambia mimi pale mahali sijasikia hata familia yangu mmoja amefika pale, kwa hivyo mimi kuenda pale siwezi fika. So unapata mtu kama huyu, sisi kama Shofco tumekuwa tunawafanyia counseling, tunamshauri, tunamwambia pale ni mahali penye pako salama, ukifika pale kuna vile unaweza saidika, kwa hivyo usiogope. Na tuko na mifano, tuko na hao watu wenye tumewasukuma mpaka wamefika pale mahakamani na wametoa ushahidi. Changamoto nyingine yenye iko pia, let's say kama mahali kwenye tuko leo, mtu kutoka tuko Ganze sub county Sokoke ward, so mtu kutoka Sokoke ward mpaka afike Kilifi Law Court inakuwa ni changamoto upande wa nini, wa transport. So sisi kama Shofco pia hilo tuliliangalia na tumeweza kufacilitate watu wenye wako interior kufika pale mahali wanahitajika.
Amazing, amazing. Ni vitu ambavyo jamii tukiweza kuviacha ama tukiweza kuhamasisha wengine, kwa sababu kama kesi itaripotiwa alafu ushahidi aseme sitaenda, then inakuwa ule ushahidi ama ile kesi haiwezi kuendelea. Sasa yule ambaye amedhulumiwa inakuwa vigumu kupata haki yake kwa sababu ya mambo ambayo tunaweza chana nayo na watu wakapata haki zao, na wale ambao labda mtu anafikiria kufanya kitendo kama hicho akawa funzo. Kwa hivyo what we can say to the community and to everyone ni kwamba tukomeshe hizi dhulma. Endapo basi utahisi kwamba kuna mtu anadhulumika mahali, tupeane hii ripoti na tuwe tayari kabisa kuhakikisha kwamba hizi kesi zinaripotiwa, ushahidi unapatikana, tunapatikana kule kotini ili kila kitu kiende sawa. Asante sana Madam Amina kwa muda wako. You are doing an amazing job and we are behind you, so keep it up and Mungu tu atakuwajalia for the great work that you are doing. Thank you so much.
Asante.
Okay.